Anasema faman ahmala ta'lima waladahu, yoyote atakayepuuzia kumfundisha mtoto wake ma yanfa'uhu, yatakayomnufaisha, watarakahu suda, na akamwacha tu mtoto wake hivi hivi, akamwachia TV, walimu wake ni wasanii waimba mziki, walimu wake ni wasanii waigizaji tamthilia, walimu wake ni mufakirun, walimu wake ni wanasiasa, walimu wake ni manabii wa uongo, sababu ndo channel anafungua tu anatazama. Atakayepuuzia kumsomesha mtoto wake yatakayomnufaisha na akamwacha suda, faqad asaa ilayhi ghayat al-isaa, mtu huyo amemfanyia uovu, hakumtendea haki mtoto wake kiwango cha uovu, amemtendea uovu, amemfanyia ubaya mtoto wake ghayat al-isaa. Wa aktharu al-awlad, Al-Imam Ibn al-Qayyim anasema na watoto wengi, inma jaa fasaduhum, kuharibika kwao na ufisadi mnaoona wa watoto mitaani, watoto wanavuta mabangi, watoto wanakwenda uchi, watoto wanafuga marasta, watoto wametoboa masikio, watoto wamekuwa wasanii, watoto wamekuwa mashoga, watoto wamekuwa machokoraa. Hizi fasadi mnaoziona, inma jaa min qibali al-aba, haya yote uharibifu wote umetokana na wazazi. Ni aba, ni wazazi ndio sababu huu ufisadi wa watoto, hichi kizazi mnachokiona, kizazi kilichoshindikana, sababu yake min qibali al-aba wa ihmalihim lahum, wazazi wamewapuuzia watoto wao, wamewaachia au wameiachia jamii, wameachia mtaa ulee mtoto wake. Wa tarki ta'limihim faraidh ad-dini wa sunanahu, na kuacha kwao kuwasomesha watoto wao faradhi za dini, mambo ya lazima ya dini na sunan katika dini. Hii ndio sababu ya fasadi ya hiki kizazi mnachokiona.